Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Hii leo kulikuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Ihefu dhidi ya klabu ya Yanga, mchezo ambao umepigwa katika dimba la Highland Estate pale katika mkoa wa Mbeya, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa Ihefu kuondoka na ushindi wa mabao 2-1. Alikamwe ambaye huyu ni afisa habari wa klabu ya Yanga, baada ya mchezo kuisha akaona asikae kimya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Alikamwe ameandika haya: Alhamdulillah, historia ya mechi 49 za ligi bila kupoteza itaendelea kuishi kwenye vitabu vya soka la Tanzania. Tumepoteza mchezo wa kwanza wa ligi baada ya muda mrefu. That is football. Hakuna timu isiyofungwa duniani. Well done wachezaji wetu. Pressure unbeaten, ratiba, uchovu, hali ya hewa ilikuwa changamoto kubwa kwenu, lakini mmepambana sana. Focus yetu ni ubingwa na inshallah tutapambana kuhakikisha tunalitimiza hilo. Hongera Ihefu kwa mchezo mzuri, mlistahili alama 3. Hayo ni maneno ya Alikamwe ambayo ameweza kuiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kubwa, akizungumzia kile ambacho kimeweza kutokea hii leo ambapo klabu ya Yanga wakiweza kupoteza mchezo kwa mara ya kwanza baada ya mechi 49. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini, kwako wewe ulikuwa ni mchezo wa aina gani na unadhani nani alikuwa man of the match kwenye mchezo wa hii leo? Na baada ya mchezo huo kupigwa katika msimamo tu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga anaendelea kukaa kileleni kwenye michezo 13 akiwa ameweza kukusanya pointi 32, huku anayemfuatia akiwa ni Azam kwenye michezo 14 akiwa ameweza kukusanya alama 32, huku klabu ya Simba wao kwenye michezo 14 wakiweza kukusanya alama 31, Singida Big Stars wao kwenye michezo 13 wakiweza kukusanya alama 24, na kule chini Ihefu akiwa nafasi ya 13 baada ya mchezo wa hii leo ambao kwake ni mchezo wa 14 akikusanya alama 11, Ruvu Shooting akiwa nafasi ya 14 kwenye michezo 14 akikusanya naye alama 11, huku Polisi Tanzania wao kwenye michezo 14 wakiweza kukusanya alama 9, na mkiani akiwepo Dodoma Jiji ambaye kwenye michezo 16 akiwa kwenye nafasi ya 16 akiwa amecheza michezo 13 huku akiwa na points 9. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama kengele, tutakuwa tukiendelea kukupa updates zote kuhusiana na michezo, lakini pia na taarifa zote kuhusiana na yale ambayo huwa yanatokea.